Ni sasa chache tu zimesalia dunia kuadhimisha siku ya wanawake. Wanawake kutoka kaunti 10 za jamii ya wafugaji wameandaa kongamano la kusherehekea hatua za maendeleo ya wanawake wafugaji katika kuimarisha elimu, uongozi na biashara mbalimbali za jamii hiyo. Kilele cha kongamano hilo linaloendelea Isiolo ni hapo kesho, siku ya kimataifa ya wanawake. Akida Kasim anatupa mengi kuhusu yaliyojiri kwenye hafla hiyo.
Wanawake kutoka kaunti ambazo kwa miaka mingi zimejulikana kuasi masuala ya uongozi na elimu kwa wanawake, kwa sasa wana kila tabasamu baada ya kuzima dhana hizo katika kaburi la sahau. Takriban wanawake 100 wanaohudumu katika halmashauri mbalimbali za hifadhi mwaka 2021 wamefaidika. Akizungumza katika mkutano huo wa uongozi wa wanawake unaofanyika katika kaunti ya Isiolo, Beatrice Lempara, mkurugenzi wa jumuishi ya wanawake, alibainisha kuna haja ya kuwawezesha wanawake na kuwapa motisha wa kuwania nafasi kubwa za uongozi.
Zaidi ya miaka 5 ama 10 iliyopita hatukuwa hata na female rangers. Saizi tuko na karibu 100 ambao wako kwa hiyo kazi ya uhifadhi, na zaidi ya hayo pia tuko na program zetu za economic empowerment na livelihoods, kujaribu tu kuona kwa conservancy ni miradi gani ambayo wamama wanaweza jihusisha.
Kwa mujibu wa Nancy Tausi, makamu mwenyekiti wa hifadhi ya jumuiya ya Ilngwesi kaunti ya Laikipia, anasema sauti za wanawake katika uongozi wa jumuiya na uhifadhi zimekuwa zikiungwa mkono zaidi tofauti na ilivyokuwa miaka ya awali.
Akina mama sasa wamehusishwa katika mambo mengi ndani ya conservancy. Kwa mfano, wamehusishwa kwa mambo ya ardhi ambayo zamani hawakuwa wanahusishwa, ni wazee ndio walikuwa wanafanya mpangilio ya nyasi, vile ng'ombe italishwa, lakini kwa sasa wamama pia wameingilia.
Kongamano hilo la nne la uongozi wa wanawake wafugaji limeleta pamoja wanawake katika kaunti zote 10 za ufugaji ikiwemo Isiolo, Laikipia, Samburu, Meru, Marsabit, Garissa, Baringo, Pokot Magharibi, Lamu na Tana River.
Nashukuru sana East Region tuko na wamama wawili chairs ya conservancy, na hiyo conservancy wamama wana lead, inaonekana vizuri sana venye ile kazi wanafanya.
Lakini wakati huu tuko mbele na tuko the same na wanaume kuongoza jamii. Nimeona kiongozi wa mama inapeleka mbele sana kuliko kiongozi wa wanaume, na hii summit inatufundisha kutupia moyo tupelekane na community sawa sawa.
Kauli mbiu ya kongamano hilo ni kuimarisha sauti za wanawake katika kuwania nyadhifa mbalimbali za uongozi. Akida Kasim, runinga ya KU.